Ya watu na masilahi yao binafsi. Aliongoze taifa kuliunganisha taifa kwa kufanya mambo yafuatayo kwa ufupi sana: kufuta mkataba wa Bandari, lakini pia kuliongoza taifa kuingia katika kuandika katiba na kuunda tume huru ya uchaguzi. Hili swala la katiba tumesikia kwamba linaendelea kufanyika katika wizara, lakini sio swala la serikali wala sio swala la CCM. Watanzania wote wanatakiwa kufuata mchakato unaokubalika wa kuweza kuandika katiba mpya. Ni aibu sana kwa kesi hii kutangaza taifa kwamba kuna kesi ya uhaini, na haya yote ni kwa sababu tu ya katiba yetu haijakaa vizuri. Tumetoa mwaliko kwa Rais Samia na serikali yake, lakini pia tutoe mwaliko kwa watu walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi na serikali ambao wanapinga huu mkataba, ambao wanataka nchi iwe moja, wasione aibu, watoke hadharani waseme maoni yao. Sasa vitisho vimeshindwa. Kutoka huru kuwa huru kwa Dr. Slaa na kina Mwabukusi ni ishara kwamba vitisho vimeshindwa. Na wale wanaoshikilia mitutu ya bunduki ya nchi hii akiwemo IGP Camillus Wambura, bunduki zile na mamlaka aliyonayo sio ya kuwanyanyasa Watanzania. Ametumia vibaya sana mamlaka yake kwa kuwanyanyasa Watanzania walikuwa wanatoa maoni. Naona katika hili atakuwa amejifunza, basi wasirudie tena. Kwa kauli kama hiyo, ninaweza tena kusema kwamba mimi kama Askofu Emmaus Bandekile Mwamakula nimesimama, nimeongea kwa niaba ya kanisa la Tanzania kwa ujumla na kwa niaba ya wapigania huru wote na watetezi wa haki. Sasa namkaribisha Mheshimiwa Balozi, Mheshimiwa James Mbatia. Alikuwa mbunge wa Vunjo, alikuwa mbunge kwa muda mrefu sana, lakini pia amewahi kuwa mbunge wa taifa, kwa maana ya kwamba hajawahi kuwakilisha jimbo lolote. Yeye atasimama, ataongea kwa niaba ya viongozi wote wa Tanzania, wakiwemo viongozi wa vyama vya upinzani. Imekuwa dharura mno, wakiwemo pia viongozi wengine walioko ndani ya Chama cha Mapinduzi ambao wanapinga huu mkataba. Kwa hiyo yeye atasimama kwa niaba yao na kwa niaba ya wanaharakati wengine ataongea. Mwisho tutamkaribisha Mheshimiwa Balozi Dr. Padri Slaa. Karibu sana Mheshimiwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.